Nitawapeni mali. Mali, almal, mali. Allah amesema mali ni mali yangu, waljanna jannati, na pepo janna ni pepo yangu mimi. Kwa hiyo mali ni za Allah, ndugu zangu, pepo janna, pepo janna. Lakini ndugu zangu katika imani, Allah amesema nitawapeni mali. Kama wewe ukifanya istighfari, Allah atakupa mali. Na enda katika biashara yako, wakati uko katika biashara yako, fanya istighfari wewe, Allah atakuletea wateja wengi. Wateja watakuwa wanakuja kwako mpaka unashangaa, hao wateja wanatokea wapi hao? Mbona wengi sana ajabu na duka langu na maduka mengine hawajai. Sasa wale wenye maduka yao ambao hawana watu watasema huyu, ngoja sisi tumkomeshe huyu, tumkomeshe huyu, tumkomeshe. Sasa anajifanya ana wateja wengi, ndio anakupiga vya kukupiga, anakuroga ni wateja wao wanashangaa waje, lakini ukifanya tena istighfari Allah atakupa tu. Mpaka jamaa anashangaa, huyu jamaa mtu aina gani? Tumeroga lakini bado jamaa yuko vile vile tu, wateja wake kama kawaida yake. Jamaa huyu hatari, sio kumfanya mchezo bwana. Mzangu, tufanyeni istighfar. Allah, mali, ndugu zangu, mali, mali, wanadamu zinamkosesha amani. Mali, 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 ndugu zangu, mali, mali zinafanya wanadamu asahau mauti. Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash-shahada.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu katika imani, innal mauta alladhi, hakika huu mauti ambao tafiruna minhu, Allah amesema mnaokimbia, fa innahu mulaqikum, utakufa tena.